Zikajadiliana na kufikia makubaliano, basi kutakuwa na hali njema kwa msingi kwamba kama yale masuala ambayo yametatiza kwamba uchimbaji wa madini unapokuwa na matatizo, kwamba yale makinikia yamekuwa yasafirishi nje ya nchi, basi huenda hali ikabadilika kwa misingi ya kwamba kile kiwango cha pesa ambazo nchi yetu ilikuwa ipati, basi inaweza kupata. Cha msingi ni kwamba pande hizi mbili ni lazima zitakuwa zina hoja tofauti, kwamba serikali yetu inasema kwamba tunaibiwa, wale wanasema kwamba wao hawaibi. Kwa sasa hapa ni swala la ushahidi. Swala la ushahidi kuonyesha kwamba jinsi gani umekuwa unaniibia na jinsi gani mimi nakuwa sikuibii. Sasa hayo ni masuala ya msingi ambayo yanatakiwa yaweze kujadiliwa. Sasa inategemea sisi kama nchi tumejiandaaje katika mazungumzo hayo.
Hili la kuwepo kwa pande mbili ambazo zina mitazamo tofauti, mmetuibia hatujaiba, huoni kama litaweza kuleta ugumu zaidi kwenye mazungumzo haya?
Ndio. Ndio. Uzuri ni kwamba kama watu mnafikia makubaliano ya kuanza kujadiliana, basi nadhani ni kwamba haya mambo, kwa kuwa mazungumzo haya ni kwa sehemu moja ni kwamba ni kama ya siri, kwamba mambo mengi yanayozungumzwa yanakuwa hayajawekwa hadharani moja kwa moja. Ni kwamba watu wanaangalia ushahidi gani ulionao, unaniibia kiasi gani, nisikuibie kiasi gani. Sasa mwisho wa siku kama mwekezaji au huyu mchukuaji anataka kuendelea kufanya ile kazi hapa, basi inabidi mtu pengine apige tambo moja nyuma na kuweza kusema kwamba pengine niko tayari kuachia kiwango fulani. Sasa sisi kama nchi ambayo tunasema mali ni ya kwetu, tunatakiwa kudai kupata kile ambacho tunastahili, na kwa kuwa bado sisi ndio wamiliki wa madini yale, tuna haki ya kuweza kuwadai hao watu watulipe kwa mujibu wa sheria zetu. Sasa mabadiliko ambayo yanaweza kutokea kama ushahidi wetu ni mzuri, ni kwamba tunatakiwa tulipe kile kiwango ambacho tumeibiwa. Huenda na vile vile kutakuwa na adhabu kama unasema fine kwamba ulituibia kiasi hiki, basi unatakiwa tuweze tukuadhibu ulipe kiasi fulani. Uzuri ni kwamba kwa kuwa ni majadiliano haya, inakuwa ni kwamba hakuna au maana yake mtu haja kupeleka mahakamani kukudai hiyo faini kwa misingi hiyo. Ni kwamba faini hii sasa itakuwa inalipwa kwa misingi ya makubaliano kama ushahidi huo utakuwepo.
Hapo kwenye ushahidi, maana nimeona kama ushahidi huo utakuwepo inaonyesha wazi kwamba huna hakika, una wasiwasi kidogo.
Ndio.
Kwa nini unakuwa na wasiwasi kwenye hili la ushahidi haswa?
Ndio. Swala ni kwamba tume zetu mbili ambazo ziliundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano zimetoa ushahidi wake kwamba mmetuibia kiwango hiki. Wao wanasema sisi tumekuwa tunatoa kile ambacho tunasema ndicho ambacho tunakizalisha ndio hicho. So kwa hiyo kuna kuwa na takwimu mbili ambazo tofauti ambazo zinafanya nini, zinapingana. Sasa cha maana hapa ni swala la ushahidi. Sisi tunategemea kwamba kama ushahidi wetu ni mzuri, basi utaweza mwisho wa siku kufanya nini, kushinda ule wa kwao. Sasa kumekuwa na kama ile tume ya pili ya rais ilionyesha kwamba kumekuwa hata na makontena mengine ambayo yalikuwa yanapitishwa kinyume cha utaratibu au alikuwa hayasemwi. Huo ni ushahidi wa muhimu sana. Sasa cha maana gani, jinsi gani tunautumia katika kuhakikisha kwamba wale watu wanakiri makosa yao na kubali kuweza kutulipa. Sasa haya yote mimi ndio maana nakazania masuala ya ushahidi. Huo takwimu zetu ni sahihi kiasi gani na takwimu zao ni za uongo kiasi gani. Mwisho wa siku ndio maana ya kujadiliana. Majadiliano haya kama alivyosema waziri, anasema ni mchakato. Utakuwa na awamu, pengine awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, lakini nategemea sisi tunatupaje karata zetu.
Hili deni linaloelezwa hapa ni deni kubwa sana, bilioni 190 za Kimarekani, dola ya Kimarekani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Barrick, kwa mtazamo wako watakubali kulipa deni kubwa kiasi hichi?
Ndio. Mwisho wa siku mimi najua kwamba watu hupenda kukutana katikati. Ndio maana nakazania ushahidi. Sasa kama kuna ushahidi ni kweli kwamba wametuibia kiwango hicho, hapo jua zile deni ambazo zinadaiwa kuna vile vile kuna penalty. Kwa hiyo kuna faini. Kwa hiyo huenda faini hiyo mtu akasema mimi nitakupunguzia kiasi fulani. Lakini kama hatuna ushahidi huo, huenda tutarudi nyuma. Unajua kuna hatari moja. Kama ushahidi wetu, kama zile takwimu zetu sio sahihi, maana yake kuna matatizo. Lakini kama ni sahihi, wao wana matatizo makubwa.
Kwa hiyo sisi tujiweke vizuri kwenye ushahidi hapa.
Lazima, ndio maana swala ni ushahidi. Swala ni mazungumzo haya lazima ujipange, unaona ushahidi wa kutosha. Ukiwa na ushahidi wa kutosha kama nchi, una tatizo.
Na hatimaye maridhiano yatapatikana.
Maridhiano wao kama wanataka kuchimba, ndio maana wamekuja na ufahamu kwamba nguvu ya huyu mchukuaji Hupungua kadiri muda unafanya nini, unapokwenda. Akishaanza kuzalisha, anadaiwa na benki, anadaiwa na nini, hana ile nguvu ambayo unafikiria kwa sababu ni kampuni kubwa kwamba na hiyo nguvu yake inapungua. Msemo wa kizungu wanasemaje? Ni kanuni mojawapo ya obsolescence bargain kwamba unapokuwa unamtafuta yeye aje kuanza kuchimba, anakuwa na nguvu zaidi, lakini akishaanza kuchimba na anadaiwa na benki za nje, nguvu yake inapungua sana. Sasa tuko katika mchakato huo.
Asante sana dokta. Ni Dr. Rugemeleza Nshala, yeye ni mwanasheria kwa taaluma.